Hujambo, jina langu ni Protus na hii ni sehemu nyingine ya mchezo wa kuigiza inayoeleza jinsi ya kutunza familia zetu kiafya. Mojawapo ya zawadi ambayo Mungu ametupa duniani ni miti. Miti inatupa afya na tena inaleta urembo maishani mwetu. Tunapata vyakula vitamu kutokana na miti na hata pia wanyama wetu wanafurahia wakati wanapopata vyakula vyao kutokana na miti. Tunapata kivuli dhidi ya jua kali na mvua, na hata pia tunapata mbao ambayo inatusaidia katika ujenzi na kuni ambayo tunatumia kupikia nyumbani. Pia tunapata nafasi za kazi kutokana na miti. Hapa Kenya kuna tatizo la ukosefu wa miti ambapo mahitaji yetu hayatimizwi. Ukataji ovyo wa miti umetuletea matatizo makubwa kama vile mafuriko, mmomonyoko wa udongo na hata umaskini. Tunapoendeleza nchi yetu ya Kenya, twajua ya kwamba kupanda miti itakuwa sehemu kubwa ya ufanisi wetu. Tafadhali tazama kwa makini tunapojifunza zaidi kuhusu zawadi hii ya miti kutoka kwa Mungu na jinsi inavyoweza leta afya na baraka maishani mwetu. Asante na karibuni.
Kwa sahii sasa hizi mbuzi zitakulaje? Angalia kumekauka. Hakuna kitu yenye mbuzi inaweza kula, kumekauka kwote.
Oh, mjukuu wangu, hapo tuko na shida sana. Hapa tulikuwa na miti ikaharibiwa. Sasa tulikuwa watu wakiharibu wakichoma makaa, hata wakitumia kwa kupasua mbao. Hapa tulikuwa na chemchemi ya maji pia. Tutajaribu tena kupanda miti zingine ili aweze kurudisha hali ya ile ya zamani ya kutupatia maji na nyasi. Hey, nini? Unatoka shuleni?
Ndio.
Ah, mwanangu, habari ya shule?
Mzuri, ndio, angalia.
Mmepata wapi?
Kuna watu walikuja shuleni leo.
Walitufundisha kuhusu miti.
Na walitupea miti. Hebu ona hii.
Hiyo ni mzuri kabisa.
Walituambia tuyapande nyumbani na tuitunze.
Oh, ndivyo sababu Peter aliniambia kuna wale ambao wanakuja shuleni. Ndio hii maneno ya miti ni vizuri sana.
Kwa hivyo hizi miti zikikua zitatusaidia.
Hiyo ni mzuri kabisa. Basi nendeni mkapande hiyo miti.
Sawa, twendeni.
Ninafurahi sana kwa moyo wangu. Unaona hii miti? Naifurahia sana miti kupanda kwa sababu inasaidia kwa jua na wakati wa kivuli. Na unaona hii ingine hapa inasaidia sana kwa kuni, alafu pia mbao.
Na mnaona ile maembe? Mnajua ni nani aliipanda?
Ni nani?
Ni sisi wazee tulipanda kabla mjazaliwa ili mfurahie matunda yake sasa hivi.
Oh, Ben, kujako kidogo. Nataka kuambia jambo ya kwamba hii miti iliumbwa na Mungu. Na Mungu aliumba kwa njia ya ustadi sana. Na miti hii inatusaidia kwa njia mingi sana. So inafaa tuilinde. Sasa wewe linda hii kama mali yako. Sawa sawa, kwa sababu itakusaidia. So asante sana na kwaheri.
Asante, nitafanya hivyo.
Wewe kijana wewe, unafanya nini?
Ngoja, lazima tufikirie kwanza, kutafakari kwanza mahali pa kupanda miti.
Ni nini mbaya?
Wacha tufikirie hivi kwanza, muda gani miti wako itaishi?
Muda mrefu sana.
Ukitaka kupanda miti mahali ambao wanafanyia kazi kama hapa, huenda wakaikanyaga na hata unajua hata wanyama kama mbuzi wanaweza kukula.
La la la, sitaki hivyo. Nataka ukuwe mrefu tena mkubwa.
Hata mimi, wacha tufikirie kwa pamoja. Tutafute mahali pa kuweka, ni mahali itakuwa na mahali pazuri, mahali kuna rutuba vizuri, hivyo ndio itakaa kwa muda mrefu na itadumu.
Ndiyo, hiyo ni kweli. Lazima tuwaze maisha ya baadaye wakati tunapopanda miti. Lazima tujiulize swali, je, tutahitaji sehemu hii katika hali ya kupanda au katika hali ya ujenzi, hata katika hali ya kuweka zizi la ng'ombe na hata pengine shamba la mboga? Ikiwa jibu letu litakuwa ndio, basi hapa sio mahali pazuri pa kupanda miti.
Ndio, ni lazima tufikiria mahali pa kupanda miti, mahali kuna jua na maji.
Na mchanga ina rutuba ya kulisha miti, na lazima hii miti ikule vizuri.
Ah, miti nakula?
Ndiyo, kupitia kwa maji, madini na jua.
Ah, unafurahisha sana. Ati miti unakula jua?
Hata wewe ni unashangaza sana.
Ni wapi mahali pazuri nitapanda huu mti wangu?
Pale ulikuwa na zizi la ng'ombe, tunaweza tukapanda pale.
Twende basi.
Haya, twende.
Ngoja nibadilishe. Oh, hata mimi.
Twende.
Hapa hapa hapa. Hey, wacha kwanza baba yako akufundishe jinsi ya kupanda miti.
Kwanza utachimba shimo nzuri ambalo itarahisisha mizizi yako kusambaa na kunawiri. Na pia kama una mbolea, ongeza kwenye mchanga. Kama mche wako umemea kwenye karatasi ya plastiki, ondoa hiyo karatasi kwa upole na ujaribu usisumbue mti wako unaoshikilia mchanga. Kisha upande mti. Uwe mwangalifu na miche ili mizizi isije ikakauka. Mizizi ina nywele ndogo ndogo ambayo husaidia sana katika kuunganisha mizizi na mchanga. Kwa hiyo, iwapo zile nywele zitakauka, miti haiwezi kuishi. Kwa hiyo, hakikisha mchanga unaozunguka mizizi ina unyevu wakati wote hadi mti upandwe. Kisha panda mti. Kanyaga kando yake ili kufinyilia mchanga unaozunguka mizizi. Kisha mwagilia maji vizuri. Unaelewa?
Ndio.
Ah, Ben, unafikiri miti itamea haraka kweli?
Najua babu, sasa nitafanyaje ndikuwe mkubwa?
Mwanangu, wacha nikueleze kitu. Inashangaza sana, siku baada ya siku mizizi ya miti hii itaishi katika mchanga ikitafuta madini na maji. Kisha madini haya na maji itasafirishwa kupitia katika shina la mti huu yakielekea kwenye matawi. Na haya matawi haya ambayo unaona yakielekea huko juu yakitafuta jua, ambapo atapata miale ya jua ambayo itaweza kusaidia mti kupata nguvu ya kutenda kazi na maji haya ambayo yaliweza kutoka katika mizizi. Na utashangaa, utaona kwamba mti huu utakuwa mkubwa na mkubwa zaidi. Unaelewa?
Ndio.
Ndio. Lazima tuweze kutunza miti yetu ingali ndogo. Kwa nini? Kuna vitu vitatu ambavyo vinaweza kuumiza miti yetu. Ya kwanza, Iwapo miti yetu itakosa maji ya kutosha, itaweza kukauka na kukufa. Ya pili, ikiwa mizizi hii itakosa kupata maji, itaweza kukauka na mti huo hauwezi kuishi. Ya tatu ni kwamba iwapo watu wataweza kukata au kuliwa na wanyama shina la mti huu, mti utaweza kukufa kwa sababu hautaweza kupata nguvu kutoka kwa jua.
Ai, sitaki namna hivyo. Nitafanyaje ndio kuku na kondoo wasikule mti wangu?
Ah, mwanangu, hiyo ni rahisi sana. Tutaweza kutafuta waya ili tuweze kuzungusha katika mti huu na kisha mbuzi na wanyama wengine hawezi kukula.
Njia nyingine rahisi sana, tunaweza tukatafuta miiba ya kuzuia wanyama kama mbuzi na ng'ombe. Nimefanya hivyo mara mingi sana kwangu. Karibuni, yeah, asante sana. Karibu, karibu, karibu.
Yeah. Hey, nimefurahi kuwaona.
Yeah, asante. Yeah, asanteni kabisa. Asanteni.
Hey Ben. Ah, naona umeshapanda miti yako na umechagua mahali pazuri.
Ndio, unakuwa kwa haraka sana.
Nafurahia. Umechagua mahali pazuri, udongo ni mzuri. Hapa itakuwa sawa.
Kwa sawa.
Yeah.
Bidhaa, nasikia ulikuwa kwa shule leo.
Tunatembelea mashule ili kuweza kuwafundisha wanafunzi jinsi ya kuweza kutunza baada ya kupanda miti, jinsi ya kupanda na kutunza miti hizi ili waweze kuwa na maisha mazuri ya baadaye yenye manufaa, yenye afya, yenye ufanisi.
Wow. Hata sisi alituonyesha aina tofauti tofauti ya miti ambayo ilitufurahisha sana.
Yeah.
Ametuonyesha.
Ametuonyesha aina nyingi na hata ana zingine anatuonyesha saa hii.
Ninafurahi sana. Una wakati wa kutuonyesha zingine?
Hakika nina wakati na ningependa sana kuwaonyesha. Hebu kuna mahali tunaweza kuketi alafu niwafundishe hii maneno.
Hapa, tuende hapa pale.
Ah, sawa, twende tukae hapa.
Haya, asante.
Wakati mwingi tunapoongea na wanafunzi tunasisitiza sana umuhimu na ile faida ambayo tunapata kutokana na miti, ili waweze kuelewa jinsi ya kuwa na afya na ufanisi katika maisha yao. Kitu cha kwanza, Mungu aliumba hizi miti ni kwa sababu ya kusafisha hewa ambayo tunapumua. Kwa maana hii hewa tunayoipumua inasafishwa na hizi miti ambazo Mungu aliumba. Cha pili, Mungu aliumba hizi miti kuwa chakula kwa ajili ya wanyama. Na pia si wanyama tu peke yake, hata sisi wanadamu pia tunakula chakula kutoka kwa miti. Kwa mfano, tuko na paipai, tuko na fenesi. Fenesi ni chakula mzuri sana. Ndimu, tuko na pears, tuko na parachichi, tuko na machungwa, nini ingine ambayo inaweza kuwa nimesahau. Kuna chakula mingi sana kutoka kwa miti.
Maembe, naipenda sana maembe.
Hey.
Ukweli hata sijui kwa nini nisahau hiyo. Hata mimi napenda sana maembe. Kwa maana unajua maembe iko na madini mingi sana kuliko hii matunda mengine ambayo tunapata kwa miti. Sababu nyingine ambayo ni ya tatu ni hii. Tunapata faida kubwa sana kwa miti ni kwa sababu ya kupata kuni ya kupikia na pia makaa. Na hapa ndio tunahitaji kuweka maanani sana. Ni kwa sababu watu wengi tunakata miti mpaka inakwisha, ambapo tunakosa ile ambayo tutatumia katika siku za baadaye. Na ndipo tunahitaji sana kupanda miti ili tuweze kuwa na miti mingi, ya kwamba tukikata hii kwa ajili ya kuni na makaa, bado kuna ingine inaendelea kufanya nini? Kukua.
Tumezungumza hii mara mingi. Tunahitaji kupanda miti mingi ili kutusaidia kwa kuni.
Hakika mjomba uko sawa. Na hiyo tutaiongea tena kwa wakati mwingine. Na pia tunahitaji kuwa waerevu sana, ya kwamba kuna njia nyingine nzuri ambayo unaweza kutumia kupika chakula ukitumia stove ambayo inatumia kuni kidogo kidogo, ndio usikate miti mingi. Na pia kuna njia nyingine ambayo ni nzuri sana ambayo unaweza kutumia kupika ukitumia miale ya jua. Sio lazima utumie kuni.
Hapo umesema ukweli. Mi pia natamani kujifunza hiyo zaidi.
Uko sawa. Na hii pia tunaendelea kujifunza hata wakati mwingine. Unaona sasa tumejifunza mambo ya kwamba kuna umuhimu ya miti katika hali ya kupata hewa nzuri ya kupumua, kupata chakula kwa ajili yetu na hata wanyama wetu, kwa ajili ya kupata kuni, Na hata makaa ya kutumia. Kuna ingine ambayo ni ya maana sana, tunapata mbao kutoka katika miti. Na nataka kuangalie ile umuhimu sana ambayo tunapata kutoka na kuni na mbao ambayo inatokana na miti. Ni ya kwamba tunajenga nyumba kutokana na hizi mbao, tunajenga milango, madirisha, vitanda, zile kabati ambazo tuko nazo nyumbani, zile mzuri, vile vitu vizuri vingi sana ambazo tuko nazo katika manyumba zetu zinatengenezwa kutokana na nini? Na mbao. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hatuwezi ishi bila mbao, na mbao haiwezi patikana bila miti. Hata baada ya kufundisha wanafunzi kuhusu hii, tunasisitiza na kutilia maanani ya kwamba ni vyema kuelewa ya kwamba miti inatupa utulivu katika maisha yetu, na tutakapowasaidia kufahamu hii, tutaweza kujua na kufahamu umuhimu ya kuwa na miti.
Unamaanisha nini?
Kile namaanisha ni hii. Unaona, wakati kuna jua kali sana, unapoketi chini ya uvuli wa miti, wakati huo unatulia, hauchomwi na jua tena. Jambo lingine ni hili, hiyo matawi ambayo inaanguka kutoka kwa miti ikianguka hapa chini katika udongo, inatengeneza rutuba, kwa maana matawi haya yanaoza, alafu inatengeneza mchanga yetu inakuwa na rutuba. Na wakati inapokuwa na rutuba, pia kuna wadudu wadogo wadogo. Hawa wadudu wadogo wadogo wanapoingia katika hiyo matawi ambayo imeoza, inakuwa ni chakula ya kuku. Kitu kingine ambacho pia inafanyika ni kwamba kando na hiyo, hii miti inasaidia sana kuzuia ile upepo mkali sana ambayo inakuja kwa ajili ya kung'oa nyumba zetu. Alafu sasa nyumba zetu haziwezi kung'oka ni kwa sababu miti inazuia. Alafu jambo lingine ni hili, ni ya kwamba miti husababisha mvua kunyesha. Na hata mvua inaponyesha, miti inasaidia sana ili kusiwe na umomonyoko wa udongo, kwa maana inashikilia udongo wetu isiende.
Ha, ni kweli nilifundishwa hiyo shuleni ya kwamba mvua kubwa inaweza gonga sakafu kisha ikavunja mchanga na ikabebwa na maji.
Uko sawa? Sasa unaona hata wakati huo unaona ya kwamba miti hii inasaidia hiyo, wakati mvua inanyesha inazuia hiyo mvua kugonga mchanga. Sasa inaanguka kwa miti na inateremka pole pole pole. Na inaponyesha hivyo, unaona ya kwamba zile mizizi za miti inasaidia sana mchanga hii kuishikilia ili isiweze kwenda kwa kasi. Unaona wakati maji inapoenda kwa kasi inabeba udongo, na ndipo tunakuwa na mmomonyoko wa udongo. Sasa inakuwa ni kwamba inabeba hii udongo yetu mzuri, alafu inaenda kabisa. Lakini unapokuwa na miti, miti inazuia. Alafu maji ile ambayo hata katika mito ile midogo midogo inaenda polepole na inafanya vitu yote kuwa katika ile utulivu. Na ndipo nilisema ya kwamba miti inasaidia maisha yetu kutulia. Na sasa mambo inaenda pole pole katika utulivu. Hiyo ndio uzuri wa kuwa na miti.
Oh, ndiyo sababu inatakikana tupande miti kwenye shamba letu ambalo linaoshwa na maji,
Uko haki. Na si hiyo tu, miti na pia kuna nyasi ambayo ukipanda inasaidia sana kwa ajili ya kuzuia hiyo maji kwenda na udongo. Na hebu angalia katika maboma zetu, unapopanda miti katika boma inafanya boma inakuwa ni nzuri sana. Sasa inaonekana vizuri, na hata unapoketi wewe na jamii yako na marafiki zako katika ili kivuli, unaona maisha inakuwa ni matulivu. Na ukiangalia vile boma inakaa vizuri sana ikiwa na miti, mpaka wewe mwenyewe inafika tu wakati unaambia Mungu, Mungu asante, ni kwa sababu ya hii miti
na tuitunze, kwa sababu hii ni zawadi yetu ambaye tumepewa na Mungu, tuifurahie.
kabisa. Na kuna zawadi tena mingi sana kuliko hiyo. Unaona, kando na kuweza kuona ile zawadi ambayo labda ni moja mbili, kuna zawadi mingi ya kwamba ukitunza miti vizuri, kuna faida ya kupata kazi. Kwa sababu miti sikuwepo, kutakuwa na kazi katika viwanda ambayo hata inazalisha chakula. Na hata zile viwanda ambavyo vinazalisha vitu zingine ambazo wanatumia katika maisha yetu. Na pia utapata kwamba sasa watoto wetu watakuwa na kazi. Ni kwa sababu katika zile viwanda ambazo zinatengeneza vitu za kutumia nyumbani, watu watafanya kazi. Katika karakana watu watafanya kazi. Na yote inatumika na miti. Na hiyo miti ndio tunahitaji kuipanda sana.
Na ndiposa unaona ya kwamba hata kama yule mtu mwenye ako na shamba ndogo akitunza vizuri miti zake, ataongeza mapato yake na atakuwa mtu ambayo amebarikiwa sana, ni kwa sababu ya miti ambayo ameipanda.
Napenda hiyo sana.
Hata mimi ndugu Peter, nionyeshe ni miti gani ambayo tunaweza panda ili tusaidie kama jamii na tupate faida.
Ya, mimi hata ningependa kukusaidia sana. Na hii ndio sababu niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Unajua nini wapendwa? Kuna miti tofauti tofauti kwa ajili ya kazi tofauti tofauti. Sasa kila mtu huchagua katika shamba yake anataka miti aina gani. Ukitaka ya kuzalisha matunda mingi, unachagua ile miti ambayo ni ya matunda kwa ajili ya uzalishaji wa matunda. Na ukitaka ya mbao kwa ajili ya ujenzi, unachagua zile miti ambazo zinazalisha mbao. Sasa inategemea na ile kazi unataka kwa shamba yako na aina gani kwa ajili ya faida yako. Kama hapa kwetu kuna miti ambayo tunaweza kupanda aina tofauti tofauti kulingana na vile mtu mwenyewe anataka. Lakini kuna ile ambayo nataka kuonyesha. Unaona kuna mti mmoja hapa. Kuna hii miche ambayo siku hizi inajulikana sana na watu wengi wameanza kuifahamu kwa sababu inatumika kwa kazi mingi sana. Inaitwa mringa.
Oh, nimesikia kitu kama hiyo. Matawi yake husaidia mfuko kama mbuzi na ng'ombe.
Ndiyo, lakini sio kwa mifugo tu. Hata wanadamu wanaweza kula matawi yake. Wanasiagasiaga wakaongeza kwa chakula na inaweza leta madini ya vitamini na hata maji kwa miili zao.
Sawa, hii miti nitaweza kupata wapi ili tuende tukapande?
Hiyo ni rahisi. Kwa maana katika mashamba kuna miche, mashamba ile ambayo wanatengeneza miche kunazo mingi sana. Unaenda pale unachagua ile unataka. Ukitaka kama hii mringa, ukitaka ile aina nyingine ya matunda utaipata pale. Na tena pia unaweza kuitengeneza hata kwako nyumbani. Tengeneza shamba la miche kwako nyumbani, alafu utapanda tu kwa shamba yako.
Baba yangu anajua kufanya hivyo.
Ya, ni kweli.
Okay. Miti ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mungu. Na wakati tunapoitunza na kuilinda vizuri itatupa faida. Nitaonyesha heshima kubwa sana kwake Mwenyezi Mungu. Ni ya kwamba kile ambacho alitupa tutunze, tumekitunza na imetupa faida kwa maisha yetu na imeboresha maisha yetu. Kwa hivyo ni lazima tufanye hivyo.
Tik, hiyo ni kweli kabisa.
Ndio, hata mimi napenda hiyo. Ni sawa.
Sawa. Sasa wapendwa, mimi nataka niende, nataka nirudi Bwaliro. Na hizi miche naweza kuachia kama kuna mtu atahitaji kupanda, na kama hakuna mwenye anataka kupanda bado naweza kwenda naye nirudi naye Bwaliro.
Acha nichukue.
Ni sawa, lakini uhakikishe ya kwamba isikose maji.
Yeah.
Isikauke, kwa maana ikikauka mizizi yake itakauka na itakufa.
Asante.
Hakikisha kwamba iko na unyevu na inaendelea mzuri. So kwaheri sana, Mungu awabariki. Naamini ya kwamba tutaonana tena wakati mwingine.
Sasa unaenda
Ya, narudi Bwaliro. Ya.
Hii ni nzuri sana, kitasaidia familia.
Leo mimi nimechochewa kupanda miti mingi ya matunda.
Ndio, sana sana maembe.
Mimi nataka kupanda moringa kwa sababu hiyo moringa naipenda sana.
Na usisahau pia kupanda ya kivuli.
Nitapanda.
Na ukumbuke kuni pia.
Babu, si tuanze kupanda sahi.
Ngoja kwanza tupande hii nyingine kwanza. Ni vizuri sana. Kila kitu ukitaka kupanda unaweka taratibu kwa njia hiyo.
Sawa babu, vitu ni pole pole. Inafaa utafute pali pazuri penye hii mti inaweza kaa miaka mingi.
Ni vizuri ukitunza vizuri itakaa kwa miaka nyingi. Asante. Asante sana. Asante. Yeah.
Ni kweli kwamba miti ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kubariki familia na jamii zetu. Kwa hivyo tunahitaji kuwa uangalifu namna tunavyotunza zawadi hii. Katika somo la leo Tumejifunza vile ambavyo miti inachangia afya njema kwa njia nyingi. Inasaidia kusafisha hewa na kutupa hewa tunayopumua. Miti hutupatia matunda matamu na njugu ambazo zimejaa madini kwa ajili ya miili yetu. Miti hutupatia kuni na mbao ya ujenzi. Kumbuka, miti hufanya mambo yatulie na tufurahie maisha kwa kutupa kivuli, kulinda ardhi kutokana na mmomonyoko wa udongo na kupunguza mafuriko. Pia miti hutusaidia kuleta kazi kwa watu. Kwa hivyo ni kwa manufaa yetu kutunza miti katika miji yetu. Twafaa tuwazie kuhusu upandaji wa miti tukihusisha familia zetu ambazo watahitaji siku za usoni. Tulinde miti kama ingali changa kutokana na wanyama wanaoweza kuidhuru, na tufundishe familia zetu jinsi ya kuitunza miti ili ziweze kukua na kutusaidia. Kusihi utembelee mashamba madogo madogo yenye kututa miche ili uweze kuanza kupanda miti yako binafsi nyumbani kwa ajili ya familia yako. Kitu cha muhimu ni tutilie maanani haja ya kutunza zawadi ya miti ambayo Mungu ametupa. Tunatumai umefurahia mafunzo haya na ya kwamba inaweza kuleta baraka katika familia yako. Asante kwa kutazama. Mungu wa amani akubariki. Kwa heri.